Wa Bwana sasa anakaribia na kuendelea. Karibu sana. Karibu sana askofu, uendelee sasa. Karibu. Asante.
Amen. Jamani, tukae watu wa Mungu. Pendwa, mkurugenzi wetu mkuu wa idara ya uinjilisti na kamati, pamoja na maaskofu na wakurugenzi wote, wainjilisti wote wa taifa, wa viongozi wa idara ya uinjilisti majimbo, viongozi wa uinjilisti section, na wainjilisti wote na wote mlioalikwa mahali hapa, itifaki ikiwa imezingatiwa, jamani, ninawasalimuni kwa jina la Yesu. Kama nilivyosema jana, nasikia kuwa mnyenyekevu sana kupata nafasi hii ya kusimama hapa mbele ya hao watu maalum sana. Jamani, amina. Napokea kwa shukrani ya moyo. Unajua sisi ambao kwa asili maisha yetu mengi tumechunga ndama, mbuzi miaka mingi sana. Yaani ukisimama kama mahali kama hapa, yani unasikia roho yako bado inakuonyesha kwamba unakufanya unakuwa mnyenyekevu. Jamani, amina. Wapendwa, Bwana asifiwe. Nawashukuru sana kama jana nilivyosema, Mungu awabariki wainjilisti wetu wa taifa ambao ninawafahamu. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Naomba wakati leo kuna mtu nilimuona jana, kuna mtu nilimuona kwa kweli moyo wangu nikasikia moyoni angalau nimtambue. Jamani, amina. Yeye ndiye mtu wa kwanza kumuona akihubiri mkutano wa Injili nilipookoka, na ndio mkutano wa pili. Kabla sijaokoka niliona mkutano wa Egon Fak. Baada ya hapo nilihudhuria mkutano 98. Na ule mkutano nilipoona namna yule mhubiri alihubiri ulinifanya kuhudhuria mkutano ni kilomita kama 40. Nilikuwa natembea porini kwa njia ile ambayo nilikuwa napita msituni. Jamani, amina. Ni mzee sasa kiukweli, wakati mwingine usipotambuliwa kwa kweli, unajua ukafanya kitu alafu mwishoni ukajua haujafanya kitu, lakini kuna kitu kimefanyika. Na kwa kweli alipanda kitu ndani ya moyo wangu. Na mimi nikasema na mimi nataka kuhubiri kama yeye, nikiwa bado mwongofu mpya. Jamani, amina. Sio mwingine jamani, huyo anaitwa mwinjilisti Marco Marja kutoka kule Manyara Babati. Mzee simama tu angalau tukuone. Yule mzee Mbarbaigi yule. Jamani, naomba tumpe makofi mengi. Asante sana baba. Bado nakumbuka shuhuda wake kwa kabla hajaokoka na namna Yesu alivyombadilisha. Jamani, amina. Sasa watu wa Mungu, leo kazi kidogo ni naombeni sana, leo tutaandika sana. Amen. Jamani, amina. Na leo tutaandika, na mimi naamini tunaenda kwenye neno letu. Neno letu ni lile lile la jana, kitabu cha Luka mlango ule wa ngapi? Wa 4 mstari wa ngapi? 16 mpaka ngapi? 18. Naomba tuendeleze pale kwa sababu muda hauniruhusu kuendelea sana. Nitaomba niombe alafu twende moja kwa moja kwa sababu naona kama kuna vitu vingi vya kufanya. Jamani, amina. Naomba tuombe. Baba, ninakubariki kwa sababu wewe ni mwema, mwaminifu sana. Jina lako libarikiwe. Asante kwa sababu wewe neema yako ni kuu. Tunakushukuru sana wewe Bwana, neema yako inatufunika. Naomba ukanifunike wakati huu. Ee Mungu, watu hawa waliosimama mbele, waliokuwepo, walioko mbele zangu, Mungu uliwaita toka mbali, na kwa ajili ya wito huu mkuu, kwa ajili ya kupeleka ujumbe na neno lako kwa watu wako, naomba ukawabariki katika jina la Yesu, amen. Kwa wale ambao hamkwepo jana, jina langu naitwa Mchungaji Emmanuel Arai Gewe. Hilo la katikati ni gumu, usihangaike nalo. Naitwa Emmanuel Gewe. Jamani, amina. Asante sana. Naomba twende kwenye leo, tunataka tuangalie kichwa cha somo. Ni tunaendelea pale, kichwa cha somo kinasema mtizamo na ujumbe wa mwinjilisti. Amen.
Sasa pale kuna eneo hili la ujumbe wa mwinjilisti, sintakaa sana kwa sababu jana nimeona baba yetu Mzee Muhiche alizungumza sana kwenye eneo hili. Jamani, amina. Alizungumza sana kwenye eneo hili. Mimi nitagusa kidogo kwa sababu kuna maeneo fulani ambayo nahisi ni ya muhimu yanaweza kutusaidia. Kama nilivyosema mchungaji wetu mchungaji Chanjarika, ni kweli nimepitia darasa la uinjilisti na nimejifunza mambo mengi. Amina. Kabisa kabisa. Kuna neno moja ambalo ningetamani jana baba yetu makamu askofu mkuu alilizungumza. Ningetamani hili neno tulitamke, kila moja atamke baada ya mimi kuendelea. Neno hili linasema hivi: kuhubiri ni jambo moja na kuhubiri kwa ufasaha ni jambo jingine. Wangapi mnakumbuka hilo? Yaani lile neno naomba uandike, kama unaweza kuandika, andika kabisa. Somo la leo kama tulivyosema, kichwa cha somo kikubwa tunakijua, uinjilisti wenye matunda, lakini leo tunasema mtizamo na ujumbe wa mwinjilisti. Amen. Jamani, amina. Sasa tunaposema ujumbe wa mwinjilisti, unajua Biblia imetuelekeza mambo ya kuhubiri. Jamani, sawa eh? Biblia imetuelekeza mambo ya kufanyaje? Mambo ya kuhubiri. Yaani Biblia imetuelekeza mambo ya kuhubiri. Sasa kama hapa, kama nilivyosema kwenye ujumbe wa mwinjilisti sitakaa sana. Jambo la kwanza ambalo kwa kweli tumeelekezwa tukahubiri ni kuhubiri habari ya dhambi. Jamani, amina kabisa. Ujumbe mmojawapo ambapo mwinjilisti unapaswa kuhubiri. Kuna mambo mengi sana ya kuhubiri. Na unajua kwenye mafunzo ya uinjilisti hayo miezi 5 ambayo tumejifunza, tulikuwa tunapitia wainjilisti mbalimbali. Unamsikiliza huyu anavyohubiri, alafu unamsikiliza Bonnke anavyohubiri, unamsikiliza Jimmy Swaggart anavyohubiri, unamsikiliza Peter Pretoria anavyohubiri, unamsikiliza yule, alafu unaambia haya, hebu angalia vitu ambavyo. Kwa hiyo unaweza ukaja, nilipokuja huku ni baadaye nikasikia namna ambavyo watu tunahubiri wakati mwingine, niliona kwa unajua shida sasa ya elimu, si unaijua eh? Yaani ukishajua kitu kinakusumbua kwenye akili kidogo. Kwa hiyo unajikuta kiukweli, nikaja nikagundua moja ya vitu ambavyo wahubiri tunapaswa kuhubiri ni kuhubiri dhambi. Jamani, amina. Na kuhubiri, tusifundishe dhambi, tuhubiri dhambi kwenye majukwaa ya Injili. Jamani, amina. Dhambi tutafundishwa makanisani. Jamani, amina. Kwa sababu kanisani kwenye jukwaa la Injili una muda mchache. Si sawa jamani eh? Hubiri dhambi, hubiri anguko. Jambo la pili la kuhubiri ni hubiri wokovu. Jambo la pili, hubiri wokovu. Hubiri vizuri kazi ya msalaba. Hubiri kazi ya msalaba, kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Alikufa msalabani. Nimesema hubiri wokovu. Jamani, amina. Kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Eneo hilo la wokovu nakutajia tu mambo ya muhimu ya kuzingatia. Hubiri wokovu, nimesema Yesu ni mwana wa Mungu. Hubiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Alafu hubiri alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tuko pamoja jamani eh? Ehe. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Akazikwa. Yesu ni mwana wa Mungu, alikufa msalabani, akazikwa, jamani amina, akafufuka. Bwana asifiwe. Alafu yuko hai leo. Jamani amina. Na ukisema yuko hai, si kila mtu anaona. Tunaona mashetani yanatoka, mapepo yanakemewa, magonjwa yanapona. Jamani amina. Ndio maana wazee wetu wakina Mzee Lazaro, lile neno yu hai leo, jamani amina, lilikuwa lina nguvu, si ni sawa eh? Mimi sijapata neema ya kumsikiliza baba yetu Mzee Lazaro mahubiri kwenye viwanja, nimemsikiliza kama mara mbili, lakini Unaona namna ambavyo lina nguvu. Jamani, amina. Na wala hata huhitaji kutafuta. Injili ina tabia ya kujisemea yenyewe. Jamani, amina. Injili ina tabia, yani wewe unahitaji tu kutamka, unahitaji tu kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Jamani, amina. Alikufa msalabani. Jamani, amina. Akazikwa, siku ya tatu akafufuka, yuko hai leo. Yani hauna maarifa, unahitaji kuondoka, maana inaenda yenyewe. Maana hicho ndicho ambacho Mungu anataka watu wakisikie. Jamani, amina. Yani hatuna haja ya stori nyingi, yani yenyewe ina tabia ya kujitetea yenyewe. Jamani, amina. Jambo la tatu nimesema, la kwanza hubiri dhambi, la pili nimesema hubiri wokovu, la tatu hubiri kwa habari ya hukumu ya Mungu. Hubiri habari ya hukumu ya Mungu, maana ni kweli ipo na ni kibibilia. Jamani, sawa eh? Ni kibibilia. Hubiri kwa habari ya hukumu ya Mungu. Kwenye eneo hilo zungumza kwa habari ya mbingu ipo. Mbingu ipo. Lakini pia kwenye eneo hilo la hukumu, jehanamu ipo. Hukumu ipo, mbingu ipo, jehanamu ipo. Kwa hiyo nimesema hubiri dhambi, hubiri wokovu, jamani amina. Kwa maana taja kazi za msalaba, hubiri habari ya hukumu. Mbingu ipo kwa watakatifu na jehanamu ipo kwa wenye dhambi. Jamani, Bwana asifiwe. Nataka nikueleze, mtu atakayeokoka kwa kusikia ujumbe huu, hata akija kanisani hatarudi nyuma kirahisi. Si sawa eh? Kabisa. Moja, sijui kama mimi sasa, labda mimi sijui kama ni na muda mrefu kwenye huduma. Huu ni mwaka wa 12 tangu nimeanza huduma, mwaka wa 12, lakini uzoefu unanionyesha kuna watu wanarudi nyuma hovyo hovyo tu, wanaacha kuja kwenye ibada. Wakati mwingine unajiuliza, baadaye najiuliza hawakujua kwa nini walikuja kanisani. Jamani, kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana. Jamani, sawa eh? Sasa eneo hili nataka niruke kwa sababu baba yetu Mzee Mwiche, ninavyoangalia masomo yake, maeneo mengi yanapita, mimi na hama, nataka twende kwenye mtizamo wa mwinjilisti. Andika jambo la pili kubwa. Kwanza nimesema ujumbe wa mwinjilisti, si sawa jamani eh? Nimekutajia hapo. Jambo la pili kubwa, andika mtizamo wa mwinjilisti. Mtizamo wa mwinjilisti, mtizamo wa mwinjilisti mwenye matunda. Unaweza kuzoandika hivyo, mtizamo wa mwinjilisti mwenye matunda. Hapa nataka nianze na kaswali kidogo. Jamani, amina. Mimi mara nyingi sielewi, kama ambavyo nimesema kiukweli nimefuatilia wainjilisti, niseme hivyo. Mara nyingi nimejaribu kuangalia wainjilisti wengi wengi, hasa sisi wainjilisti wa Kiafrika hatudumu sana kwenye huduma zetu za kiinjilisti. Na wakati mwingine huwezi kuona matokeo ya muda mrefu. Huoni matokeo ya muda mrefu. Yaani najaribu kufikiria, unamuona huyu mtu anasema nilikuwa mwinjilisti, nilikuwa mwinjilisti, baada ya muda fulani unakuta tena hahubiri tena, ameshaacha kuhubiri. Jamani, hiyo ipo au haipo? Sijui hicho kitu mimi kimeweza kunisumbua. Nilijifunza jambo moja kwenye mtizamo. Yaani ninasema mtizamo wa mwinjilisti. Sasa kwa nini wainjilisti wengi, unajua hata Tanzania ni wainjilisti, ukimsikia tu wainjilisti ambao wamedumu muda mrefu wamehubiri, utamtaja Lazaro, jamani amina, utamtaja Kulola, na hasa baada ya hapo hakuna. Na hata kwenye kizazi chetu huwezi kuona ile tunaona namna ambavyo unaona huyu mtu mara nyingi tunavunjika moyo. Jana mzee anasema wangapi wamehubiri mkutano. Sasa sababu ni hii. Wangapi mnataka kujua sababu jamani? Sababu ni mtizamo. Jamani amina. Sababu ni nini? Ni mtizamo. Sasa mwinjilisti anapaswa kuwa na mtizamo sahihi anapoenda kuhubiri Injili. Andika hivyo. Mwinjilisti anapaswa kuwa ni mtizamo sahihi anapoenda kuhubiri Injili. Mwinjilisti anapaswa kuwa na mtizamo sahihi wa anapoenda kuhubiri Injili au kama mhubiri. Jamani, amina. Umeandika hiyo eh? Kuna mambo kadhaa ambayo nataka tuyaone hapa. Mimi nimeandika jambo la kwanza, nimeandika A. Bwana asifiwe. Na nitasoma maandiko machache machache kwa sababu nataka kwenda haraka. Jambo la kwanza ambalo mtizamo ambao mwinjilisti anatakiwa kujitizama, yani na kuona, yani namna ambavyo mawazo ambayo mwinjilisti anatakiwa nayo. Jambo la kwanza mimi nimeandika A, mwinjilisti awe na mtizamo wa mpanzi. Andika hivyo. Mwinjilisti anapaswa kuwa na mtizamo wa mpanzi au mpandaji wa mbegu. Anapaswa awe na mtizamo wa mpanzi au mpandaji wa mbegu. Mhubiri anapaswa awe na mtizamo wa mpanzi au mpandaji wa mbegu badala ya kuwa mvunaji. Ongeza ile neno, badala ya kuwa mvunaji. Badala ya kuwa mvunaji. Utaandika Luka 8:5. Utaandika Luka 8:5. Jamani, amina. Sasa mpanzi ni nani? Kwenye Biblia tunasoma, Biblia inazungumza kwamba kulikuwa na mpanzi akapanda mbegu. Si tunafahamu hilo andiko jamani eh? Wapendwa, Bwana asifiwe. Moja ya vitu ambavyo vinawafanya wahubiri wasifanye vizuri au wakakata tamaa kwenye uinjilisti ni kwamba mwinjilisti ana mtizamo wa kuvuna. Yaani akienda kuhubiri mkutano wa injili anataka kuona watu 5 wameokoka, 10 wameokoka, 100 wameokoka, 1000 wameokoka. Asipoona hiyo, moyo wake umevurugika. Na kama alikuja kwako akahubiri alafu hakuna watu waliookoka, hata kuja kuhubiri tena kwa sababu hajaona. Huo ni mtizamo wa mvunaji, sio mtizamo wa mpanzi. Jamani, amina. Wapendwa, Bwana asifiwe. Yaani huyu mhubiri anaenda, anasema naenda kuhubiri, anasema anataka kuona, yani kipimo cha kwamba amefanikiwa ni kuona watu wameokoka. Jamani, amina. Wasipookoka hana furaha tena, anaondoka moyo umeinama, anarudi nyumbani anasema kwa kweli pesa zote ambazo nimetumia, yani nimeingia hasara kabisa. Anawaza kwa kweli nimeingia hasara. Na mchungaji mwenyeji anasema kwa kweli kazi yote nimeitubiri, nimeleta mhubiri kutoka wapi? Nimemleta hapa, amehubiri siku 7, baada ya hapa ameondoka. Yani wameokoka watu wawili tu, alafu ametumia milioni 5, 7. Baada ya hapo anasema hii mambo ya kuhubiri injili hakuna kabisa, injili hailipi. Na hiyo ndiyo inawafanya wachungaji wengi wasihubiri mikutano kwenye makanisa yao, kwa sababu wanaona, wanapima matokeo ya injili kwa kuona watu waliookoka. Lakini watu wa Mungu, kazi ya mhubiri wa injili ni mpanda mbegu, yani ni mpanzi. Yani ukihubiri leo, sasa ndo nasema mtizamo sahihi ni kwamba unaenda kuhubiri injili, ukihubiri injili pale neno likawagusa watu, alafu hakuna watu waliookoka, Ukiwa na mtizamo wa uvunaji, unarudi nyumbani moyo mpaka unaenda kumsimulia mke wako, unasema kwa kweli mama, yani hii kazi ya injili inaudhi kabisa, bora mimi nikawe mchungaji. Lakini mhubiri mpanzi aliyeenda kupanda neno la Mungu kwenye mioyo ya watu, akihubiri yeye haulizi ulizi, anajua kesho kuna kitu kitaenda kutokea kesho, hata kama leo hakijatokea. Jamani, amina. Nilisoma kitabu kinaitwa African Trailblazer cha David Livingstone. David Livingstone miaka ya 1870 hivi, sijui 1700, amezunguka Afrika, anahubiri Injili, hakuna watu wanaookoka. Anaenda kwenye nyumba za, anasoma, anaeleza nyumba zilivyo mbalimbali. Anasema ukitaka kujua nyumba iko wapi ili upate mtu wa kwenda kushuhudia, anasema unapanda juu ya mti mrefu, alafu unakaa juu ya mti mrefu, kwa sababu wakati ule mvua zilikuwa nyingi, unaangalia mahali moshi unapanda juu, ndio unajua nyumba iko pale. Kwa hiyo anafunga safari, anaenda kushuhudia kule, na unashuhudia, alafu hakuna mtu anaokoka. Lakini hakukata tamaa. Na anasema alikuwa anafunga safari ya miezi mitatu bila ya kumuona mke wake. Akirudi, anarudi baada ya miezi mitatu. Na anaenda safari nzima, hakuna mtu aliyeokoka miezi mitatu. Na hajakata tamaa. Alitoka hapo akaenda alitoka Malawi, Zambia, Zimbabwe, Kongo Mashariki, akaingia Burundi, akaja Tanzania. Nilienda Burundi, Bujumbura, nikakuta mahali pameandikwa, ameandika kwa jiwe, ameandika kwa jiwe pale. Akatoka pale amekuja hapa makumbusho haya ya Tabora, hapo kuna makumbusho pale. Sasa Reinhard Bonnke alienda kule Malawi. Alipofika Malawi akakuta barua ambayo ameandika David Livingstone. Anasema hivi, anasema mimi leo ninatumia muda mrefu kuhubiri, sioni mtu anayeokoka. Anasema mimi ni sawasawa na mpanzi, lakini siku inakuja kuna watu watavuna mamilioni ya roho za watu kwa sababu mimi nimepanda. Jamani, amina. Unaona huo mtizamo wa mpanzi. Na unajua hata kwenye mikutano yetu tunayohubiri, watu wanaookoka, sio kwamba wewe ndio unahubiri kwa mara ya kwanza. Amna, kuna watu walihubiri wakasema sasa kwenye ule mkutano yule mhubiri alihubirigi, sasa hivi mimi naenda. Jamani, amina. Kwa hiyo mara nyingi tuna hiyo changamoto ambayo watu wa Mungu, kiukweli Mungu anataka sana sisi tuwe na mtizamo sahihi. Mtizamo huu umewavunja watu moyo sana. Jamani, amina. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie kwa faida ya kuwa na mtizamo wa mpanzi. Faida ya kuwa na mtizamo wa mpanda mbegu. Nitumie hilo neno, faida ya kuwa na mtizamo wa mpanda mbegu. Moja, utamfanya mhubiri asikate tamaa. Faida ya mtizamo wa mhubiri mpanda mbegu au mpanzi. Namba moja, utamfanya mhubiri asikate tamaa. Wala usikate tamaa ya kuhubiri mkutano. Wachungaji tunakata tamaa ya kuhubiri mikutano makanisani tukidhani tunapoteza.